Kukueleza ukweli, sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh.
Mwanamke jeuri dawa yake mwijie mumewe. Kama kamari nzuri tuacheni tumdeti mumewe. Nasema tumfange.
Habari yako bibie?
Salama.
Ah, samani, naweza kujiongea mpaka hapo?
Sawa.
Shukran. Ah, samani, mimi ni mgeni mazingira haya, hivyo nauliza wapi naweza kupata mihogo?
Kama unavyotuona hapa hatulimi miogo, ni mboga mboga tu.
Umeninukuu vibaya. Nina shida na mihogo mimi ya kukaanga kwa ajili ya staftahi.
Okay. Pita njia hii hapo. Ukifika tu hapo chini ulizia kwa Mama Amina utaonyeshwa.
Asante. Kwa Mama Amina.
Makubwa.
Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni.
Mtima, kumbe Sania alipata ajali, maskini ya Mungu. Ajali ya bodaboda, sasa hivi yuko nyumbani kwake. Nashukuru Mungu jamani, ulitupa wasiwasi mkubwa sana.
Mside wa kila mwe mifuko yangu we, ni mwenyika kisheuka. Naogoa shakaza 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 niwe yangu. Naogoa kushekwa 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 niwe yangu. Senichoke.
Shikamoo mama.
Maraba. Mina. Karibu mwanangu.
Asante mama.
Hebu weka hilo hey.
Nakuletea zawadi hiyo mama. Mboga mboga na wewe upate vitamin. Sawa.
Salama, hata siamini.
Kwa nini mama?
Hey. Haya, mbona umepotea hivyo mwanangu? Mpaka nakutana na mama yako kila nikimuuliza huyu mtoto yuko wapi jamani? Ananiambia atakuja, atakuja.
Haya sasa mama, ndio imekuja leo. Nimetokea bustanini huko nikaona nikuletee vimboga hapo.
Kwanza mimi nashukuru jamani. Haya, umepata kazi?
Mama, kupata kazi sasa hivi ni mtihani kidogo, ila kuna baadhi ya sehemu nimejaribu kuomba kazi. Kwa kipindi nasubiria majibu, nikaona niungane na mama kwa mambo ya bustani, nipate 200 300 vya kujikimu.
We. Ni jambo zuri jamani. Ni mabinti wachache sana kama wewe uamue kwenda shamba. Hey. Ama kweli mtoto wa nyoka ni nyoka.
He, mamangu, nimeona na kusikia pia kuhusu Drana mtandaoni, imekuwaje?
Mwanangu, ni kweli ulichokiona hata sio uongo. Drana ni kweli anatafutwa, tena anatafutwa sana. Yaani kiufupi, wakati haupo kuna mambo mengi sana yametokea.
Mamangu, usijali, tuko pamoja kwenye kila kitu. Mungu atafanya wepesi.
Asante mwanangu, asante
Lakini mama, mi bado moyo wangu unampenda Drano.
mwanangu. Hamna shida, tupo pamoja. Kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu tu. Kila jambo la heri huwa Mwenyezi Mungu analiwekea mkono wake.
Haya mama, mi nadhani niende, maana nimemwacha mama huko peke yake. Ngoja nikamsaidie saidie kupika.
Mimi nikuruhusu kwa kweli. Msalimie sana mama.
Nilidhani kawaida mwanzoni.
RK, nasikia umeenda Dar bila kuniambia. Kwa nini?
Nimekuja Dar kwa sababu zangu binafsi.
Jamani, si tunaendaga wote.
Siwezi kuja Dar na wewe tena kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka umenitia aibu nilipokuleta kwa kakaangu.
Aibu? Aibu gani?
Unajua mwenyewe ulichokifanya. Na sitaki tuzungumze sana kwa sababu mimi na mambo yangu. Alafu kuanzia sasa hivi tu naomba, kuanzia sasa hivi naomba ufanye mambo yako, usinifatefate. Na wala sitaki tusumbuane.
RK, mimi na wewe tuna mahusiano. Alafu unaniambia nisikufuatefuate. Unanijengea picha gani hapa chuo?
Sasa nataka unisikilize vizuri na unielewe. Nimekuja Dar kwa ajili ya mwanamke wangu ambaye nampenda sana kutoka katika moyo wangu. Wewe naomba uendelee na mambo yako na wala sikupendi. Yaani kama ambavyo naona sikupendi. Kwa naomba tu jaribu kuwa mwelewa. Mimi sikupendi na wala siwezi kuwa na wewe. Sijui kama unanielewa.
Kwa hiyo unaona ulichokifanya ni sawa kunidhalilisha hapa chuo?
Kama ulivyonidhalilisha wewe.
Sawa, asante.
Alake, mbona umekuja mapema hivi jamani?
Kilichonileta hapa nimekuja kwa ajili ya Sasha. Niko serious wala sitanii. So ulisema kwamba ana mimba ya Kakaduma?
Ndiyo.
Sasa iwe ni mimba ya Kakaduma kweli au kaitoa huko China, mimi hausitaki kujua. Ninachotaka tu nimpate Sasha katika maisha yangu. Nampenda sana yule mwanamke. Kwa hiyo mimi nitajitahidi kwa namna yoyote ile. Pesa nitakazokuwa nazipata za boom zile nitampatia, na zile pesa nazonipa kaka kwa ajili ya matumizi nitajitahidi kwa namna yoyote ile mradi nilee ujauzito.
Hivi upo serious kabisa?
Very serious. Niko serious. Yaani na kama inawezekana naomba niunganishe naye.
Basi sawa, haina shida. Mimi nitajaribu kuongea naye. Mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Nitashukuru sana.
Ah, karibu tena.
Asante, nikutakia siku njema.
Unanipa furaha moyoni, nimepona majeraha ya ndani. Ndege msituni wanapendana, macho yangu nashindwa kukutazama. Nilikuwa na uoga kukuambia na kupenda. Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu.